Hiki ni kiwanda cha Machine Tools, kiwanda ambacho kwa kweli kilisimama uzalishaji wake tangia mwaka 1998. Ni miaka 21 sasa kiwanda hiki kilisimama uzalishaji wake, hivyo kupelekea Tanzania kukosa bidhaa, lakini kupelekea Watanzania kukosa ajira, kupelekea wananchi wa jimbo la Hai kukosa fursa za ajira na fursa za uwekezaji. Lakini leo nimekuja hapa kwa furaha kubwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa kazi kubwa. Baada ya kutembelea kiwanda hiki, baada ya tu ya kuwa mbunge, nimesema bungeni zaidi ya mara tatu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imesikia kilio cha Watanzania, imesikia kilio cha wana Hai. Moja, imetuletea fedha ambazo tayari zimekwisha kutumika kwa ajili ya kutengeneza kinu ambacho kazi yake ni kuzuia kutu kwenye chuma. Sehemu ambayo ni muhimu sana kwenye uzalishaji na ufufuaji wa kiwanda hiki. Kimeshakamilika kwa 100%. Mlisikia bungeni ikiomba serikali itupe fedha kwa ajili ya kujenga kinu cha kuyeyusha chuma ambacho inaitwa ni found machine. Serikali iliweka kwenye bajeti yake bilioni 1.6. Nayo furaha kwamba serikali imeshatuletea fedha za kuanzia na tayari mkandarasi amekwisha kupatikana. Na kama ambavyo mmeona tumetembelea eneo hilo, tayari ameanza kufanya matengenezo kwenye miundombinu ya umeme, lakini tumetembelea, tumeonyeshwa eneo ambalo mkandarasi atakuja kuweka mashine, na kwa taarifa za manager hapa mmesikia kwamba vifaa au kinu kile ambacho kinategemewa kuja kuwekwa hapa tayari kiko njiani kikitokea China. Ni mategemeo yangu kwamba kinu hiki kitakachofika, na kwa kuwa fedha tunazo, serikali ya Mama Samia imeshatupatia fedha hizo, muda si mrefu kiwanda hiki kianza kufanya kazi. Na kiwanda hiki kianza kufanya kazi maana yake ni nini? Ile chuma ya Liganga itakuja hapa ikishirikiana na vyanzo vingine vya upatikanaji wa vyuma maeneo mengine, pamoja na vyuma chakavu vitayayushiwa hapa hapa, lakini kinu hiki cha kuyeyusha chuma kwa maana ya found machine kitafyatua vyuma hapa na vyuma vitazaa bidhaa mbalimbali. Maana yake ni nini? Ni kwamba sasa ndani ya nchi ya Tanzania bidhaa mbalimbali zitazalishiwa hapa, ikiwemo spare, ikiwemo nati mbalimbali, ikiwemo vyuma mbalimbali. Kama ambavyo mmeona tayari wanaendelea na uzalishaji mdogo, mashine za kukoboa, mashine za kusaga. Maana yake ni kwamba mashine ndogo ndogo za kuongeza thamani mazao yetu zitakuwa zinazalishiwa hapa kwa 100%. Lakini kubwa ambalo tayari ni agizo la serikali, Mheshimiwa Waziri aliwahi kutembelea hapa, tukamwomba kwamba kiwanda hiki kitakapokamilika, nguzo za chuma zinazotumiwa na wenzetu wa TANESCO, shirika la TANESCO, wenzetu wa mashirika ya simu, mashirika mbalimbali ya simu yaliyoko nchini Tanzania, ziwe zinachukuliwa hapa. Ukiona wakati manager anatuelezea hiki kiwanda ambacho kinu ambacho kimeshakamilika kiko tayari kabisa kwa ajili ya kutengeneza zile nguzo zinazotumiwa na TANESCO, zile nguzo za vyuma ambazo TANESCO anatumia, lakini na minara mbalimbali. Naendelea kuchukua wito huu kwa wenzetu wa TANESCO, wenzetu wa TANROADS ambao wanatumia vyuma hivi, waje wajipatie vyuma hapa. Kwa kuwa tayari serikali imeshawekeza fedha hapa bilioni 1.6 na tayari serikali imekwisha kufungua milango kiwanda hiki kifufuke. Kwa hiyo ni wakati sahihi sana nimuombe Mheshimiwa Waziri Januari Makamba, nimezungumza naye jambo hili, narudia tena kuendelea kumsihi kwamba TANESCO badala ya kuagiza nje ya nchi waje waagize hapa. TANROADS badala ya kuagiza nje ya nchi waje waagize nguzo za chuma hapa. Lakini pia wawekezaji wanaotaka kuwekeza eneo hili la njia panda ya Machame, kuja kuweka masheri, kuja kuweka masupermarket, wakaribie chini ya NDC ambao tayari wameshaandaa mpango wa kutengeneza mji mdogo hapo ili eneo hili liweze kuchangamka. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo kwa kweli amesikia kilio chetu kupitia mimi kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa tayari kiwanda cha Machine Tools kimeanza kufanya kazi. Tunasubiri mashine kinu hicho kilichoko barabarani tuweze kukifunga na kazi ianze.